Hello dear friends, welcome again to my channel is me Teacher D. Leo ni tarehe 25 mwezi wa kwanza mwaka 2023 ambapo matokeo ya kidato cha nne yametoka. Nahitaji nikuoneshe namna ya kutazama matokeo haya ambavyo yametoka. Unachotakiwa kufanya, utatakiwa uingie kwenye simu yako ya mkononi kama hii, ingia kwenye hii search engine aina ya Google Chrome kama hii, unaiclick na ni dakika moja tu. Ukisha click Google Chrome, utasubiri itafunguka. Ikija hapa, wewe andika neno NECTA, andika neno NECTA, NECTA, kisha search. Ukisha search itafunguka namna hii. Kuna option mbili hapa, unaweza ukabonyeza kwenye news, unaweza ukabonyeza hapa kwenye NECTA au kwenye hii CSEE results, zote zitakupeleka hapo hapo. Kwa mfano tukibonyeza hapa kwenye NECTA yenyewe itakupeleka kwenye ukurasa wenyewe wa matokeo, ambapo nafikiri utaona hapa juu pameshaandikwa matokeo ya mtihani wa maarifa QT. Kwa hiyo utakliki kama ni mtu wa QT, lakini matokeo ya kidato cha nne yakifunguka yanakuwa hapa hapa juu, kwa sababu ndio kwa hiyo yanaendelea kuwa uploaded. Kwa mfano ukifungua hapa itafunguka namna hii. Ukiklik haya ya QT nafikiri utaona yanafunguka namna hii. Kwa hiyo utaangalia shule yako hapa, shule yako ni ipi au jina la shule lako ni ipi kwa upande wa QT. Sehemu applies matokeo ya kidato cha nne haya hapa, ukiakliki utafunguka, utakliki matokeo haya na ukisha kliki utatafuta shule yako. Shule yako unaipataje? Unaweza ukatumia hizi alfabeti. Kwa mfano alfabeti zako hizi zinaanza na A B C D, unatafuta jina la shule yako. Kwa mfano tuchukulie labda shule ni Buzebazeba, kwa hiyo utakliki B. Alafu ukiklik B hapa zitaload zile shule zote zenye herufi B na utaitafuta hapo shule yako. Au kama utashindwa, unaweza ukaja hapa kwenye hii mistari mekundu hapa, unarudi mwanzo kwanza, zinakuwa herufi zote, alafu unakuja kwenye hiki mstari chekundu hapa juu, unakuja hapa kwenye find in page, una click find in page, unaandika hiyo shule Buzebazeba, nafikiri unaona inafunguka yenyewe chap, una click. Kisha click namna hii utakuja kuangalia sasa unatafuta namba yako sasa. Tafuta namba yako ni ipi, unakuwa umeipata. Nafikiri utakuwa umenielewa vizuri kwamba ni namna gani ya kutafuta shule yako. Thanks for watching. See you next time with me Teacher D. Bye bye.